Ya mchezo wa kesho. Coach, salamu alaikum. Good morning.
Good morning.
Okay.
And also for Kibwana.
Salamu alaikum, Kibwana. Okay. The football fans, especially the fans of the Young Africans, they want to hear from you the preparation of the teams against toward the game of tomorrow against Tabora United. How the team will just be prepared to face Tabora United tomorrow.
So good morning for everybody. I must to be beginning this interview with the fans.
Yes.
I must beginning this interview with the fans. They come with the large numbers. So I want to thank my president to give me this opportunity to coach this big team, this big club with big, big fans. And to finish, I think all the coach, for all the coach also, if they work with big team, big club, they must that to be an honor to work with the Young African. I think that. So thank you very much for all the fans coming and follow us until the hotel. For the game, we prepare this game very seriously because we need point. We know this game tomorrow is a very difficult game. All the game are very difficult because we are Young African and all the team want to give everything. I remember, for example, JKT, they give everything, and we prepare this game very good, and we really hope with all the players to see what we work in the training in the game tomorrow.
Aha, nafikiri tumemsikia coach. Kama kuna mwenye swali kwa mwalimu. Yes, karibu.
Coach, Young African lost their last game against Tabora United. How well are you prepared this time?
So when they lose, I am not the coach. First, I must mention that, okay? Don't forget. So, all the team, that's not possible to win all the games. No, not. You see Madrid, Liverpool, you see all the big club, they lose. Not possible to win one season all the games. So Young African is a big club, big team, also for us. So sometimes we draw, sometimes we lose. But the most important, we must do everything to win. Like that, we don't have a regret after the game. So we will see with all the players what happened at this game, and we analyze this game, and we try to find the best solution for tomorrow, not happen again.
What's the fitness level of the players ahead of the game?
The fitness? Yeah, the players are good fitness. They sleep good, they eat good, they training good. But they play many, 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 many games because they play FA Cup, they play Champions League, they play Champion Premier League. With the training, with the camp, believe me, that's now we are in April. That's too much for the player. So we must to be very smart in the training to prepare all the player the best for the best in the game.
How many players you expect to meet them in the game of tomorrow?
How many players?
You expect to miss them?
To miss them?
Yes.
The players who are going to miss the game maybe due to injury or unfit.
No, we have Chama, we have Aziz Ki, we have Musonda and Aucho. They have big travel and they rest. So they beginning with us 3 April.
Na swali lingine la mwisho. Yes.
Is there any player you fear from Tabora United?
What?
Is there any particular player you fear from Tabora United?
Any players?
Particularly.
Ah.
Mention one
No, they have got one striker. He's tall, he's strong. So I never focus about one players when I work. I focus about all the team. So for me, that's most important to focus for all the player we play with, not focus with only one player.
One player I can be very strong one game and the second game you don't see him. So for me, I don't care about one player. I care about all the team. That's the most important.
Okay, nafikiri maswali yameisha, eh? Sasa tu thank you, coach.
Thank you very much.
Thank you so much. Sasa tumsikilize Kibwana Shomari kwa niaba ya wachezaji wenzake wa timu ya Dar Young Africans namna ambavyo amejiandaa kwa kuikabili timu ya Tabora United katika uwanja wa Ras Mwinyi. Karibu Kibwana.
Asante. Kwanza sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo, sababu ni mchezo wetu muhimu na kila mchezaji anatambua umuhimu wa mchezo na kila mchezaji yupo tayari kwa sababu ya kuipambania timu kupata pointi tatu.
Kama kuna swali, Kibwana ameshaeleza kwa ufupi sana. Kama kuna swali lolote kutoka kwenu, swali la kwanza la
Tabora imekuwa katili sana katika michezo ambayo imecheza na timu kutoka Dar es Salaam, na hii imetokea katika mchezo wenu wa kwanza, lakini pia katika mchezo na Azam na timu zinginezo. Hii inawapa ugumu gani, ugumu kiasi gani kwenu nyinyi katika kupata matokeo siku ya kesho?
Kwanza sisi kama wachezaji tunatambua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Tabora na timu nzuri, lakini sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo na tutafuata maelekezo ya mwalimu na imani tutapata ushindi. Tumekuja kutafuta pointi tatu muhimu.
Swali la pili.
Tangu ambapo mmeanza kucheza chini ya mwalimu mpya, mmekuwa mcheza mpira wa chini sana na wa kasi, na kuja kucheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao hamkuwahi ku experience kwa kipindi kirefu. Pengine mmejiandaaje mentality na kimbinu kukabiliana na uwanja wa namna hii?
Sisi kama wachezaji lazima uelewe akili yako, lazima uiseti akili yako kwa ajili ya mchezo, na pia kila mchezo una mbinu zake kutoka kwa mwalimu wetu. Tutasikiliza maelekezo ya mwalimu wetu na imani tumekuja kutafuta ushindi, tutapata inshallah.
Nafikiri maswali yameisha. Kibwana, tunaomba tuzungumze na mashabiki wa Dar Young Africans kuelekea kesho. Waite.
Kwanza tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu kwa kujitokeza kwa wingi kutupokea. Tunawaomba kesho waje wajaze uwanja kwa wingi, kwa sababu sisi bila wao si kitu. Kwa hiyo na imani wakijaza uwanja tutapata matokeo mazuri, sisi na wao ni kitu kimoja.
Asante sana Kibwana, tunakushukuru sana, tuwatakie maandalizi mema ya mchezo wa kesho. Coach, thanks so much.
Thank you very